Waje inakuwa vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na ujumbe ambao ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Baada ya ujumbe huu kuandika, Juma Lokole bana amekuja naye kutia neno baada ya Diamond Platnumz kutangaza kolabo zake ambazo ataziachia mwezi ujao, yani mwezi wa 8, kolabo na wasanii wa Marekani, lakini hakutaja ni msanii gani. Lakini Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kuposti ujumbe huo na kuwataja wasanii ambao Diamond Platnumz anategemea kuachia kolabo zao mwezi wa 8. Diamond Platnumz alikuja akaandika moja ya ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba Agasti nina kolabo mbili nzito za Kimarekani kwa ajili yenu. Unaambiwa mwezi wa 8 ana kolabo mbili za kimataifa na watu wa Marekani kwa ajili ya mashabiki zake. Endelea kwa kusema kwamba trust me we God, Mungu ni mwema na Bongo Flava itamaliza mwaka huu kwa heshima sana. Unaambiwa na Bongo Flava itamaliza mwaka huu kwa heshima sana. Sasa baada ya ujumbe huo kuandikwa na Diamond Platnumz, Juma Lokole alikuja kutusanua ni wasanii gani ambao anategemea Diamond Platnumz kuachia kolabo zao. Alikuja akaandika hivi: kama una matatizo ya moyo please usiangalie hii posti. Kama una matatizo ya moyo please usiangalie hii posti. Agasti ni kesho kutwa tu, maji wataita maa. Wekeni hii posti kwa upande. Wekeni hii posti kwa upande. Kisha akaposti picha ya NICKMINAJ na picha ya Chris mwana wa Brown. Unaambiwa Diamond Platnumz huenda akaachia kolabo za watu hawa wawili kwa mujibu wa Juma Lokole. Amepost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweka picha ya NICKMINAJ, akaweka picha ya Chris Brown, huku akiwapigia saluti, akimpigia saluti Diamond Platnumz na kuwapigia saluti kina Chris Brown na NICKMINAJ kuweza kukubali kufanya kolabo na Diamond Platnumz. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole kuweza kuposti moja ya ujumbe huo na kutusanua siri hii kuwa Diamond Platnumz anategemea kuachia kolabo mbili ambayo ni ya Chris Brown na kolabo ya NICKMINAJ. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini kwenye viwanja vya comment. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba da, sasa hivi Big kawa na maneno ya vitisho, nani kamuuzi, weka mziki Big, wacha maneno, weka mziki. Unaambiwa Diamond Platnumz amekuwa na maneno ya vitisho sana jamani. Diamond Platnumz, weka maneno, acha mziki wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunataka mziki mzuri, jitahidi kuimba Kiingereza ili uendane na kasi ya hawa watu, asianze kuleta vile viswahili vyake tafadhali, ili game iwe ya kimataifa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wapinzani chali, sitaki makasiriko kwenye komenti yangu jamani. Unaambiwa wapinzani chali, sitaki makasiriko kwenye komenti yangu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizo kolabo ziwe za wasanii wa Marekani ambao bado wapo kwenye steam, yani wapo kwenye chati kama Justin Bieber, Drake, The Weeknd na wengine ambao bado wapo kwenye chati, sio vikongwe wa zamani kama kuna Bassline, Snoop Dogg, Neo ambao hawasikiki kabisa. Naomba kuwasilisha jamani. Akaweka emoji za kucheka. Naambiwa Diamond Platnumz, kama unaachia kolabo achia hata kwa hawa ambao Juma Lokole ameweza kutusanua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we kama mtoto Feza au Sallam SK. Lakini huyu hapa hawa waliowataja Wakongo wanaheshimika jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba msitutishe, tushawazoea kwa maneno ya porojo tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tukiwashe nini? Lakini huyu hapa akasema tusme, lakini tu yenyewe afu kesho una kolabo na Marekani. Lakini huyu hapa akasema kwamba private jet typing. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba DJ weka, acha maneno, cheza Miski by Darassa. Lakini huyu hapa I'm God. Lakini huyu hapa akaja akasema sawa, me too si Simba, ninakuamini. Lakini huyu hapa akasema kwamba nakunya kuanzia Kibo hadi Msewa ikitoka hizo kolabo jamani, niko pale mbona truth. Lakini truth not truth. Okay baby. Huyo ni truth no, Sio true, ni truth. Okay baby. Lakini huyu hapa truth me ndo nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, tunaomba mchango wa Harmonize ununuliwe cherehani. Tunaomba mchango wa Harmonize anunuliwe cherehani. De. Yaani kwa sijaielewa hii comment eti wadau wanaomba mchango ili Harmonize anunuliwe cherehani kwa sababu hizo kolabo zitakuja ziwe mtu. Ndakufa mimi jamani. Sasa itakuweje jamani? Hao ambao wanatoa tu nyimbo twa sumu itakuweje? Basi ndo atuandike truth jamani. Lakini we hebu mwambie atumie Alikiba na presha yake. Mwambieni asije muua King Kiba kwa presha ambayo anayo. Maneno ni mengi sana baada ya ujumbe huo wa Diamond Platnumz kuandikwa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hebu andika maoni yako, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.